Karibu sana kwenye Smart Skills kwa ajili ya kujipatia ujuzi na uwezo zaidi wa kujua mambo mbalimbali, iwe kwenye kompyuta au kwenye simu. Sasa bila kuchelewa, leo nataka nikuelekeze moja kwa moja namna ya kutumia Mobile Tracker Free au kwa kifupi MTF. Cha kwanza naingia kwenye Play Store, naingia kwenye Google na search hapa Mobile Tracker Free. Inakuja hii hapa, na select. Ukisha select, utaingia kwenye mtandao wao moja kwa moja. Hapa kuna wanakuambia view demo, utaangalia maelezo yao namna ya kujisajili. Sasa hapa tuna install application. Ni free ila kuna ya kuuzwa pia. Tunabonyeza. Hapo tunafanyaje? Tuna download. Bonyeza. Nakwambia unafuata step zote. Unachagua simu ya kudownload, mimi nachagua phone hii hapa. This type of file can harm your device. Do you want to keep MTF APK anyway? Hawa ni Google wanakupa tahadhari, lakini wana kama wanakuchimba tu biti kwamba hii program labda ina madhara, lakini wewe kubali, tunakubali. Hapo inaingia. Hapo ishaingia, tunafungua. Tunapiga next na install. Umeona ilivyo na mfumo wake Wi-Fi, naona imeboresha sasa hivi. Itafunguka tena, itaingia. Una open. Create account, login. Mimi na account tayari, kwa hiyo ninachofanya na login. Sasa fuata maelezo kwa makini. Device administrator unaweka on. Itakwambia activate device administrator, uta active. Unakubali. Disallow notification. Hii weka disallow kwa sababu isije kusumbua baadaye kwamba kuna program nataka iwe nataka kufungua. Una block notification. Screen capture. Subiri kwanza download. Protect application. Play protect. Hapo unapiga next. Email. Hiyo hapo kama imekuja. Name phone, jina la simu, Huawei hapo. Password, command, SMS, mobile tracker free SMS. Sasa hapa utafungua hii mishale kama imefungua. Social network utaweka on. Utapiga sawa. Utakuja huko kwenye access utaweka on, utafungua. Utakubali. Utarudi nyuma. Utakuja kuendelea. MMS, call, call recording, location unaweza kaweka picture, mimi sitaki kuweka picha. History block application unaweza kaweka block, ni maamuzi yako. Calendar, contact mimi sitaki, napiga. History call block sitaki kufungua. Social network hii mpaka umeroot simu hii, lakini usiogope mambo ya Facebook, mambo ya nini nakubali. Na hiyo tuna save. Unasoma maelezo haya. Enable notification of access to retrieve the content na mambo kibao yanazungumziwa hapo kama Messenger, Viber, Skype, Line, Kik nini na nini, yote hayo tunapiga sawa. Tunakuja huku tunapiga tiki kwa ajili ya kupata taarifa. Baada ya hapo narudi nyuma. Tunasikilizia sasa hivi. Login pia, angalia kwa makini, yani maelezo muhimu sana. Huu ni mtandao ambao utatumia kwa ajili ya kutrack simu unayotaka. Ni mobiletrackerfree.com. Baada ya hapo, this application icon is hidden. Call, yani program itakuwa haionekani mpaka upige nyota 1 2 3 4 kama unataka kufungua. Nyota 1 2 3 4 nyota, unakubali. Sasa hapo mzigo tayari ushakubali. Tunachokifanya sasa tunatoka. Umeona baada ya kuingia, unapotaka kufungua hii program haitafunguka tena kwa sababu ishakuwa hidden. Nakwambia apps isn't installed. Yaani program haijasakinishwa. Unapiga 1 2 3 4 nyota. Unapiga. Moja kwa moja nakuja wapi? Nakuja kule kwenye setting, mambo ya configuration. Kwa mpaka hapo utakuwa umemaliza.
Simu ambazo nimeziwekea mimi simu hizi zinazoonekana hapa, Tecno J5 na hii simu yangu hii. Unaweza kucall. Sasa hapa nakwambia online status kama mtu yuko online. Battery percentage, location cha ng'ombe. Unakuja SMS hamna, location, call zote hizo unakuja. Hapa kuna kwa mfano WhatsApp, Facebook, site web, remote control. Unaweza ka remote kile ambacho unataka kufanya simu yako. Live viewing. Hii yani hii ni matata sana. Unaweza kumwangalia mtu kitu anachokifanya kupitia hiyo. SMS command, SMS alert, block number, mambo kibao mazuri mazuri. Angalia uzuri wa program hii. Nakuandikia tarehe, SIM card, email number, kila kitu, software version, nini, yani mambo kibao. Tecno J5 model hiyo hapo, product Tecno, kila kitu kiko vizuri. Unaweza ka delete information au ukapiga okay wewe mwenyewe. Ukitoka hapo sasa unakuja hapo. Contact ziko 50. Facebook 50. Live viewing hiyo simu kwa sababu ishawekewa hiyo. Hiyo hapa utakuwa umemaliza akaunti yako. Ukitaka kubadilisha simu, kuja unabonyeza hapa, unachagua tena model nyingine. Kama ni Huawei unaweza kupiga hapo. Taja. Ila.